Mwimbaji wa Afrika ya Kusini Tyla ameendelea kuandika historia katika muziki wake katika level za kimataifa baada ya kushinda tuzo ya World Artist of the Year kwenye tuzo za Heart Radio Music mwaka 2025 zilizotolewa usiku kuamkia leo huko Los Angeles nchini Marekani. Hii ni mara ya kwanza kabisa tuzo hizo kutolewa, na ushindi wa Tyla unazidi kuthibitisha ukuaji wa muziki wa Afrika kwenye jukwaa la dunia, yani kimataifa. Tyla alikuwa akiwania tuzo hizo na wasanii wengine kama vile YG Marley, Burna Boy, Tems pamoja na rapper wa Uingereza Central Cee. Washindi wengine wa tuzo hizi ni pamoja na Taylor Swift, Billie Eilish, SZA, GloRilla na kadhalika ambao walishiriki katika tunzo hizi kwa mwaka 2025 na ni tunzo ambazo zimetolewa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo Tyla amekuwa msanii mkubwa katika anga za kimataifa na akimpindua Burna Boy ambaye wengi walipredict kwamba huenda the African Giant akawa msanii ambaye angeweza kuchukua tunzo hii kubwa duniani kuwa msanii mkubwa kutoka hapa barani Afrika. Lakini by the way, kwa upande wa Tyla amekuwa ni msanii ambaye amejichukulia tunzo hii kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo Tyla design kama ameonyesha hivi kwamba muziki wetu umesogea na muziki wa Afrika unasikilizwa sehemu mbalimbali, na ni chachu kwa wasanii wetu hapa Tanzania kwamba kina Diamond Platnumz, Harmonize na wasanii wengine waweze kujitahidi katika kupush kazi zao kimataifa, kwa sababu muziki wa Afrika unasikilizwa sehemu mbalimbali sasa hivi. Kwa hiyo ni challenge ambayo imeweza kuwa kubwa na kuonyesha kwamba African artists right now wanasikilizwa sehemu mbalimbali. By the way, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia story hapa Fim Online kwa habari nyingine zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.